Mheshimiwa. 9
Qurani 64:2.
6 6
64 verse 2 in English.
6. Okay, mheshimiwa. 64 verse 2.
Yes.
Naam.
Endelea.
Ngoja mheshimiwa. Naam, inasomeka hivi.
Inasemaje?
64 64 verse 2, mheshimiwa, inasomeka hivi.
Verse 2. Ndio.
Yeye ndiye aliyekuumbieni nyote
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote na kuna wengine wenu.
na kuna wengine, naam, ni mkafiri
Naam, endelea. Na kuna wengine wenu ni makafiri.
na wengi.
Hapana, umeruka hapa.
Sema hivyo mheshimiwa.
Anza tena.
Naam, yeye ndiye aliyekuumbieni nyote
Naam. Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote na kuna wengine wenu ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
na kuna wengine ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Inueni mikono juu. Wale ambao ni Waislamu, inueni mikono juu. Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ndiye aliyetuumbeni sisi sote. Kuna wengine wenu ni Waislamu, alafu kuna wengine makafiri. Tunaomba kidogo wainue mikono juu Waislamu wote, inueni mikono juu. Inueni mikono juu tuone watakaobaki ndio makafiri. Sawa? Tunataka tuwaangalie Waislamu, mikono juu. Kwa hivyo hawa ndio Waislamu, waliobaki ni makafiri.
Wakristo.
Bibi Qur'ani hiyo, mimi tunaongea na maandiko, si ndio? Wacha sasa tuingie kwenye Biblia. Tafunga Qur'ani. Twende kwenye Biblia. Sasa tuangalie Ukristo. Tushamalizana na Uislamu, tuingie kwenye Ukristo. Ukristo tunafundishwa ni dini ya Mungu na ya kweli, lakini sasa hatuelezi wala hatufafanuliwi ukweli wake uko wapi. Hatuelezi. Hebu nisomee 24:1 Mathayo.
Naam, 24:1 Mathayo inasomeka hivi.
Nini?
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili waonyeshe maji, ili waonyeshe.
Ndio. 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 Ili anza tatu, anza tatu.
Tatu.
Muda.
Tatu mheshimiwa, inasomeka hivi.
Semaje?
Hata alipokuwa ameketi katika milima ya Mizabibu,
Hapa hata Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, endelea.
wanafunzi wake wakamwendea
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, ndio, tuambie kwa hayo yatakuwa lini, nao ni nini dalili ya kuja kwako?
na wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini? Naam, na wasiojua
Ndio, ndio,
na ya mwisho wa dunia.
na mwisho ya dunia. Hebu msaidie kusoma kidogo ndugu yangu, sababu dakika zinakwisha. 24:3 Mathayo, tuanzie hapo. Fanya haraka ustadhi wangu, umebaki dakika 4, tunataka tumalizie hapo.
Mathayo 24
Mathayo 24:3, anza 3.
inasema, hata alipokuwa ameketi katika milima,
Inasemaje? Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, nini?
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Niambie mambo hayo yatakuwa lini, na nini dalili ya kuja kwako wewe na mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Nini? Nini? Mimi ni Kristo. Kwa hivyo Yesu anatahadharisha, anasema angalieni mtu asiyodanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi Yesu ni Kristo.
Mwalimu, tumalizie.
Tumwangalie huyo. Na endelea.
Na watadanganya
Nao
wengi.
watu hao watawadanganya wengi. Kwanza watasema kwamba Yesu ni Kristo, pili watawadanganya watu. Tumwambie, tumwangalie kwenye Biblia ni nani huyu aliyekuja kudanganya watu? 18:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 18:5 inasema, hata Sila na Timotheo
Chapa andiko. Hata Sila na Timotheo walipotokea Makedonia, ndio Paulo akasongozana na
walipotokea kutoka Makedonia, Paulo akasema sana sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu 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 ni Kristo.
ndio akawashuhudia nini? Yesu, Yesu, Yesu Kristo. Kwa hivyo yani Paulo alipotoka akawakusanya, alitoka akaenda kuwakusanya watu na Mayahudi wote katika sehemu moja.
Akawa sana washuhudia Wayahudi, aminini ya kwamba huyu Yesu ambaye ninatangaza habari zake ndiye Kristo. Kwa hivyo Yesu kashatahadharisha atakuja muongo. Yani atakuja muongo, atawadanganya kwanza, mimi ni Kristo. Pili, atakuja kuwadanganya watu wengi, na huyo ni Paulo. Chimbuko la Kristo 11:25 Matendo ya Mitume. Tumalizie.
11:25 Matendo ya Mitume inasema, kisha akatoka Tarso kumtafuta Sauli,
Inasemaje? Kisha akatoka Tarso kumtafuta Sauli.
hata alipokwisha kumuona akampeleka Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akampeleka Antiokia kwa muda wa mwaka mzima,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na
akakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na
wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
wanafunzi waliitwa Kristo Antiokia. Yani Paulo na Barnaba wamekusanyika katika nchi ya Antiokia, wakajenga kanisa kubwa, wakatafuta wanafunzi. Wale wanafunzi waliopatia mafundisho pale pale wakaitwa Wakristo. Kwanza hapo Antiokia. Na Paulo alikuwa si Myahudi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 22:25, Paulo alikuwa ni Mrumi. Anawaambia katika kitabu cha Warumi 1:7 ya kwamba sasa naamini kwamba imani yenu nyinyi Warumi inatangaza, inahubiriwa duniani yote. Kwa hivyo Ukristo kwanza chimbuko lake limetokea katika nchi ya Roma. Yesu haujui Ukristo, na kama Yesu anaujua Ukristo, mwalimu atakapofika hapa aje sasa atueleze, kwa sababu hana maandiko mengine ya kutegemea. Na namsubiri hapa na 9:41 kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, namsubiri hapa na hilo andiko, akilileta kiboko kinafuatia.
Ni mtego hiyo.
Naam, hiyo ni mtego hiyo. Alafu mimi najua maandiko atakayoyaleta, lakini namsubiri hapa, dozi nitakuja nimpatie. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mada kama ilivyotangazwa jana ni ya kwamba kati ya Wakristo na Waislamu akina nani wanafuata ama wako katika dini ya kweli ya Mungu? Hiyo ndiyo mada. Sasa kijana amepewa nafasi ya dakika 20, ameweza kutembeza mada na amemaliza. Sasa Wakristo nao wanapewa bado dakika 20 waweze pia na wao kupeleka mada. Sasa naomba wenye kuangalia saa mwanze kunihesabia muda sasa, alafu kijana akae chini kwanza nimfundishe. Niliwaambia nina kibarua kwa sababu nataka nimfundishe dini alafu nimfundishe Kiswahili, kwa sababu akisema vizuri anasema vizuri vizuri, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu si.
Na Kiswahili vizuri.
Sasa nitamfundisha leo, nitakufundisha bure, kesho ukuje na pesa nitakulipia kesho. Kesho lazima ulipe, sio vizuri, vizuri vizuri. Kesho ukuje na pesa utalipia. Sasa mada yetu inazungumzia dini. Kwanza aliyezungumza wa kwanza hakutupa maana ya dini. Dini ni nini? Hiyo ingekuwa ni kitu cha kwanza kuelezea watu. Sasa nataka niweze kuwaelezea watu dini ni nini kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani. Kwanza nipe Ayubu 4:6. Kwanza nikufundishe dini ni nini, alafu nikuonyeshe ni nini kinakuchanganya katika maandiko ya Qur'ani. Soma andiko.
4:6 kitabu ni cha Ayubu inasema hivi: Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
Safi. Inasemaje? Unaona eh? Kumbe dini kwa mujibu wa Ayubu ni njia. Kwa hivyo dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Kwa hivyo tunauliza njia gani ya kweli ya uzima ya Mungu? Qur'ani inasemaje kuhusu hili? Nisaidie Qur'ani 3:99.
Kweli sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio? Mas. Maliza. Kwa hivyo Qur'ani nayo imekubali dini ni nini?
Njia,
Biblia imesema dini ni nini?
njia.
Kwa hivyo tunapouliza dini gani, tunauliza njia gani? Sasa swali, Kuna njia ngapi? Nisaidie 16:25 Methali.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni nini? Hapo ni mtu anasema, sio Mungu anasema Uislamu ni dini yangu ya haki. Kuna mtu anasema Uislamu ni dini ya Mungu. Unaona? Sasa nani huyo anamsemea Mungu? Wacha nikuonyeshe ni nani. Nisaidie Qur'ani 19:12.
19
Yaani kuna mtu ambaye ameanzisha dini yake anataka alazimishe iwe ya Mungu. Haiwezekani abada. Soma andiko.
19:12 Qur'ani 12:19 Qur'ani inasema hivi:
12:19. Tena wanasema ni tafsiri ya Farsi. Aha.
akafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma kumteka maji,
Ndio. Wakamtuma mteka maji.
wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake.
Hizo habari tunapewa ni kuuzwa kwa Nabii Yusufu. Sasa nisaidie sababu nusura hiyo aya.
Unaona, kuuzana
Unaona watu kuuzwa
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kulikuwako zaidi ya miaka 4000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kumbe Yusufu na Muhammadi wameachana miaka ngapi?
4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Maliza. Kumbe kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka ngapi kabla ya kuja dini ya nini?
4000 ya Kiislamu Muhammad,
Aliyokuja nayo nani? Kwa hivyo yule alikuja na Uislamu ni nani?
Nabii Muhammad, Muhammadi ya Mungu.
Kumbe Uislamu ni dini ya nani? Anaipigia debe iwe ya nani? Iwezekani. Sasa kwa sababu Qur'ani ni ya Muhammadi, sasa kuna aya, Daudi alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Haya ni maneno tu yanapatikana kwa Qur'ani. Katika vitabu vya hao manabii, Daudi hajawahi kusilimu, Yesu hajawahi kusilimu, Musa hajawahi kusilimu. Kwa nini? Qur'ani 6:14.
6:14 Qur'ani
Qur'ani 6:14 inasemaje?
inasema, kul, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishi?
Kul. Aha. Maliza. Twende. Maliza.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Sema Muhammadi, hakika mimi nimeamrishwa.
niwe wa kwanza wa kwanza wa kwanza wenye kusilimu.
Ndio wangapi? Ndio wangapi? Katika kumbe wa kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad hakusilimu, hakusilimu, hakusilimu.
Musa hakufanyaje? Daudi hakufanyaje? Ibrahimu hakufanyaje? Muislamu wa kwanza nani?
Muhammad
Anapiga debe dini yake hiyo ya nani?
ya Mungu.
Nyinyi. Nyinyi kwanza ni watoto wadogo, mumedanganyika bana. Mumedanganyika. Yaani Muhammadi yeye ndiye wa kwanza kusilimu. Sasa anapigia debe dini yake iwe ya Mungu. Tumuulize, wewe Muhammadi, hii dini ni ya Mungu ama ni yako? Qur'ani 10:104.
10:104.
10:104 Qur'ani.
Atuambie dini ni ya nani?
Hiyo dini ya Muhammadi.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayoshaka katika dini yangu
Sema nyinyi Waislamu, ate dini Muhammad anasema Uislamu ni dini.
yake
Dini kumbe si ya nani?
ya Mungu.
Ni ya nani?
Muhammadi.
Wacheni kuniangalia kwa huruma. Mimi sikuambia mwende mkasilimu. Msomaji, nichukulie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2116 inasemaje?
Mwalimu inasema 2116 inasema hivi: Uislamu
Ndio, sikilizeni. Uislamu
ni dini iliyoenea duniani
ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na mtume
iliyoanzishwa na nani?
na mtume
Iliyoanzishwa na nani?
na mtume nabii wa Kiarabu Muhammadi,
Nani? Nani? Kumbe Uislamu ulianzishwa na nani?
Muhammadi.
Kati ya Ibrahimu na Muhammad, nani wa mbele?
Ibrahimu Muislamu, Uislamu
Kumbe Ibrahimu hakuwa, Muhammad ndiye mwanzilishi wa, anaipigia debe dini yake iwe ya nani?
ya Mungu.
Sasa Muhammad alipoanzisha Uislamu, ni nani wa kwanza alisilimisha? Ni nani wa kwanza alisilimisha? Msomaji, nipe maisha ya Mtume Muhammad iliyoandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Abdalla Farsi, ukurasa wa 18.
Mwalimu Inasema ukurasa wa 18, basi Muislamu wa mwanzo kabisa
Inasemaje? Maliza. Muislamu wa kwanza kabisa hata ni nani?
ni mwanamke. Mwanamke
Na wanasema ni Adamu. Adamu alikuwa mwanamke.
alikuwa mwanaume.
Sasa tuambie ni mwanamke gani huyo?
Inasema Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliwazaa na Mtume na aliwazaa kwa waume zake wawili wa mwanzo.
Bi Hadija. Hey, maliza. Twende. Maliza.
Waliowazaa na Mtume baadhi yao walikuwa wadogo bado hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao ndivyo wao kama walisilimu wao.
Hey. Aha. Maliza. Hey. Kumbe Muhammad alianzisha dini, akasilimisha nani?
Mke wake
Bibi yake. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza kusilimu ni nani?
Bibi Khadija,
Ni Bibi Hadija. Alafu anasema ti Adam.
atuambie Adam alikuwa mwanamke.
218
Inasema 2218 Wakristo,
inasemaje? Twende. Wakristo.
wafuasi wa Kristo,
Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
Wakristo,
Ukimfuata Kristo unaitwaje?
Mkristo,
Ukimfuata Kristo unaitwaje?
Mkristo.
Sasa yeye akatoa andiko hata haelewi Kiswahili. Yesu anasema kuna watu watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Yaani hao watu watakuja wajiite Kristo, maana ni jina la Yesu. Si eti ya kwamba watakuja waseme Yesu ni Kristo, ati ni yeye si Kristo. Kama ni hivyo, nisaidie Yohana 4:25 inasemaje?
Inasema ile 25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ndio, ndio, maliza. Ndio, hey, ndio.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye
Kumbe Yesu alisema yeye anaitwa Masihi, maana ya Masihi ni Kristo.
Masihi Kristo.
Sasa ukisoma Qur'ani 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa, na jina lake huyo ni Masihi Isa. Yaani jina Masihi maana yake ni Kristo. Sasa wewe ukataa Yesu ni Kristo, ukubali wewe ati ni Masihi, wewe ni unatakikana kurudi shule. Sasa Wakristo wanamfuata Yesu kama Kristo, wanamfuata kama nani? Msomaji, hebu nisaidie Qur'ani tafsiri ya Baruani 4:47 ama 5:47, 5:47 tafsiri ya Baruani.
Mwalimu, inasema 5:47 Qurani inasema hivi katika 5:47 inasema, na hukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Ndio, maliza, changamka. Hey. Aha. Kumbe Qur'ani inasema kuna watu wa Injili, sio watu wa Qur'ani, watu wa Injili.
Wa Injili, wa Injili.
Soma mafafanuzi.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, Isa, Yesu, yaani watu wa Injili, wa Kristo,
Kuna watu wanafuata nani? Wanafuata nani? Maliza. Hey, kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa nini?
wa Injili, wa Kristo, wa Yesu, wa Yesu, Mkristo, Ukristo, Ukristo, Mkristo, Ukristo.
Wanaitwaje? Kwa hivyo Wakristo ni wafuasi wa nani? Wakristo ni wafuasi wa nani? Ukimfuata Yesu unaitwaje? Tabia yako inaitwa? Tabia yako inaitwa? Ukimfuata Yesu unaitwa? Tabia yako inaitwa? Hiyo ndio mjui nyinyi Waislamu. Alafu unakuja natoa aya ndani ya Qur'ani unasema ni akina nani Waislamu? Ati hao wengine ni makafiri. Sasa wafuasi wa Kristo ni makafiri. Sasa wacha nikuonyeshe kwa mujibu wa Qur'ani. Labda leo tuseme Qur'ani na mgongano. Sasa ni akina nani makafiri? Nipe Qur'ani 3:55 Baruani nikuonyeshe, yani ile ambayo alifanya na mimi nifanye nione. Hey, msomaji, 3:55 tafsiri ya Baruani.
Ndio inasema baruani pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio wewe Jesus. Ehe, maliza, twende twende. Hey.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale.
Ehe, kumbe nitakuweka. Hebu rudia hiyo andiko vizuri.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Ndio, ehe, ndio, maliza. Hey. Ndio, ehe, nani? Kumbe kuna wale wanamfuata nani?
Yesu wanakufuru, Wakristo wanakufuru,
Hao wengine wanakufuru. Wanaofuata Yesu wanaitwaje? Hao wengine wanafanyaje? Haya, nataka nione Wakristo sasa mkono juu. Hao wengine ni wanakufuru.
hao wengine ni makafiri.
Nyinyi wengine ni makafiri. Sasa msemaji, sasa ninataka nijue ili mtu awe Mkristo wa kweli Ama awe Mkristo anatakikana awe na nini?
Mwalimu,
Msomaji 8:9 Rumi.
Mwalimu, 8:9 Rumi inasema hivi katika 8:9 kitabu ni cha Rumi inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Twende. Inasemaje? Twende. Inasemaje? Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Maliza.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake,
Huyo usipokuwa na Roho wa Kristo, wewe si Mkristo.
si wa Kristo, si Mkristo,
Ili uwe Mkristo lazima uwe na Roho wa nani?
wa Kristo,
Swali, manabii ndio wawe wa Kristo mpaka wawe na Roho wa nani?
wa Kristo.
Petro wa kwanza 1:10.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. Ndio. Maliza. Maliza. Ulio na nani? Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, Muislamu, wa Kristo, Waislamu,
Kwa hiyo walikuwa Muhammad ndiye hakuwa na roho wa nani? Ndio ni Muislamu. Na hao hawana roho wa nini? Ndio ni Waislamu. Wale ambao wako na roho wa Kristo mkono juu, hao ndio Wakristo. Hao wengine wanagojea jikoni. Yaani wanasema finari jehannam khalidina fiha abadan.
khalidina fiha abadan.
Msemaji tena wakasema nimevaa kanzu, wakasema huyu Dash amevaa kanzu.
Mwalimu,
Sasa hii kanzu ni ya Uislamu. Ati mtu akivaa kanzu ni Muislamu. Hebu nipe Qur'ani 4:19.
4:19 inasema hivi.
Kanzu ni
Huyu ni Muislamu, nyinyi hamuelewi, lakini kuna siku mtaelewa. Nawaambia kuna siku mtaelewa. Jumapili alisema Yesu ni Mungu, yeye hapa. Jumatatu akasema ni mtoto, sio Mungu, ni mtoto wa Mungu, huyu hapa. Jana akasema mtoto huyu ambaye yeye ni Mungu pia alikufa. Mungu alikufa akaacha watu duniani, yeye akaondoka zake. Sijui watu walikuwa wanahudumiwa na nani. Hiyo ni swali lingine. Alafu akaja leo akasema Yesu yule yule ambaye ni Mungu leo ni njia. Sasa njia hii hapa magari yanapita. Kwa hiyo Ndacha akakwambia Yesu ni yeye ni njia. Juzi alikuwa Mungu, siku nyingine alikuwa mtu kwa sababu alikufa. Siku nyingine alikuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo namkaribisha mtu amrekebishe rekebishe kidogo, amkumbushe kwamba Yesu mmoja hawezi kuwa watu 10. Yesu ni huyu mmoja. Siku moja hawezi kuwa Mungu, siku nyingine akawa njia, siku nyingine akawa dini, siku nyingine akawa, haiwezekani. Muhammad ni mmoja na ni mtume, hakuna aya itapinga. Kwa hiyo Ustaz Imam kiboko ya Wakristo, njoo umweke sawa kidogo, safisha njia kidogo. Sisi hatuna mbambamba, tunasema Qur'ani ni kitabu cha Allah, Muhammad ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ni mmoja, Yesu ni mtume. Full stop, hatuna mambo mengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiboko ya Wakristo tukarange sasa.
Usiseme sana, watashtuka, wataanza kutoroka saa moja moja, na mtu wa kanzu ndo anaanza hivyo. Unajua akivaa kanzu anafanana na Bilal. Huyu akiwa Muislamu tunampeleka msikitini anakuwa watchman, na msomaji anakuwa muadhin, anaadhini. Kwa hiyo inshallah, karibuni, mnakaribishwa. Acha tuanze sasa, anza dakika yangu. Anasema dini ni njia, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nimeshangaa, nimekaa kule sijasikia andiko inasema Ukristo ni njia ya Mungu. Kama umesikia mkono juu. Hakuna mtu ambaye amesikia Ukristo ni njia ya Mungu, hakuna. Na yeye kasema Ukristo ni njia ya Mungu. Kwa hiyo hebu soma hiyo Ayubu 1:26. Ayubu.
Ayubu, kitabu cha Ayubu.
Ni ufundishe dini ni nini kwanza. Anasema dini ni Kiarabu. Kwani Biblia imeandikwa kwa Kiarabu?
Ala, haitatokea tatizo.
Biblia imeandikwa kwa Kiswahili hiyo hiyo pale. Hakuna Kiarabu pale. Anakuja anasema dini ni Kiarabu na Biblia inasema dini. Soma ya Ayubu 1:26. Fanya haraka.
Kitabu cha Ayubu 1:26 inasemaje?
26 haraka. Inasemaje?
Inasema Ayubu 1:26
Aha. Ayubu 1:26 inasemaje?
haifiki.
Fanya haraka.
Ayubu 1:26 haifiki. Inaishia 22. Ayubu 4:6.
Ayubu Soma hiyo.
4:6 hivyo hivyo 4:6 inasema
Soma hiyo. Aha. Hata sio Ayubu, Yakobo.
Yakobo 1:26.
Yakobo 26. Hiyo ni mtego hiyo.
Hiyo ni mtego.
Mtego hiyo. 1:26 Yakobo. Fanya haraka.
1:26 kitabu cha Yakobo.
Yakobo. Dawa ndio inaingia hivi, wanapiga kelele. Unajua sindano ikiingia tu mtoto anaanza kuruka. Ndio kawaida.
Mtu akidhani ya kuwa
Sikiliza, mtu akidhani ya kuwa anayo dini.
anayo dini wala haizuii ulimi wake
Unaona, ukisema tu ninayo dini haizuii ulimi wako hiyo dini yako.
kwa hatamu, bali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Bali Dini yake mtu huyo haifai.
Dini iliyo safi
Sikiliza sasa, dini iliyo safi isiyo na chafu, yani taka maana ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii.
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii kwamba
Subiri kwanza, dini iliyo safi mbele ya Mungu ni hii. Ni gani? 3:19 Qur'an
3:19 Qur'ani inasema inna dina inda Allahi Islam.
inasemaje? Inasemaje? Soma kwa Kiswahili, hawajui Kiarabu pa hapa.
Inasema hakika ya dini mbele ya moja
Hakika soma hiyo. Yusufu alikuwa wa dini gani?
Yusufu
Anasema manabii wote hawakuwa Waislamu. Soma Yusufu alikuwa dini gani? Tuende pole pole, tukitoka Yusuf tunaingia Ibrahim mpaka Yesu alikuwa Muislamu hapa. Lazima msilimu. Piga hiyo.
12.
Ukikataa kusilimu jikoni na wewe kuchoma chipsi, unachoma wewe. Soma hiyo.
Naam, 12:101 inasema, tunasoma Qur'ani inasema, kisha akaomba dua akasema,
Aha. Haraka muda. Aha, inasemaje haraka? Kisha huyo ni Yusufu anaomba dua, anasema ee Mola wangu.
e Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno na ndoto na mengineyo.
Aha. Aha. Alafu inasemaje?
Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Alafu aha.
Wakati wa kufa
Aha. Yusufu sasa anaomba wakati wa kufa. Aha.
nifiche hali ya kuwa
Yaani nichukulie roho hali ya kuwa
ni Muislamu.
Muislamu. Yusufu Muislamu huyu hapa. Tuende Ibrahimu 3:63 65 Quran.
3:65 Qur'ani
Anasema Ibrahimu hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Dakika 4 imebaki, haraka, fanya haraka, nataka kumpeleka Yesu awe Muislamu haraka.
3:65 nasema, enyi watu mliopewa kitabu,
Aha. Enyi watu mliopewa kitabu, yani Wakristo na Mayahudi,
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Mbona tunabishana juu ya Ibrahimu hapa? Aha. Havikuteremshwa ila baada ya Ibrahimu.
Basi je, hamfahamu?
Basi je, hamfahamu?
Angalieni nyinyi mlibishana katika yale mliyojua.
Angalieni nyinyi mlibishana katika yale mnayoyaona. Yaani watu wanaona kwa hakika Qur'ani inasema Ibrahimu alikuwa hivi, dini yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wao wanabisha. Endelea.
Mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Mbona sasa? Aha.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae, na nyinyi hamjui kitu.
Alafu aha. Aha. Nyinyi hamjui kitu, Mwenyezi Mungu anajua. Alafu sasa sikiliza sasa, point ni hapo.
Ibrahimu
Ibrahimu hakuwa Myahudi, Ibrahimu hakuwa Mkristo.
hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini
Subiri kwanza, Ibrahimu hakuwa Mkristo. Toa andiko, Ibrahimu alikuwa Mkristo.
leo
Endelea. Leo hapo lazima tuende kanisani kama ikitoka hiyo andiko, soma hiyo.
atanivalisha suti na ataniita Paulo.
Aha. Alafu mimi nikiwa Mkristo naitwa Ndacha. Soma hiyo.
Inasema
Aha. Inasemaje?
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Wala Mkristo? Aha. Aha. Hakuwa katika washirikina. Basi muda imebaki dakika 5, nimalizie kwanza. Yesu ni dini gani?
Yes.
42:13 Qur'an.
42:13 Qur'ani.
Haraka haraka, Yesu ni dini gani? Tuende pola pola. Bila yani kusumbuana, wanja ni yangu saa hii.
43 42:13
13, sharaa lakum min ad-dini.
ndiyo
Fanya haraka basi mpaka na aha aha
Surati Shura inasema 42:11 13.
13. Fanya haraka hiyo hapa, yani tunataka kutoa, acha hiyo basi.
Tayari.
Hai, soma. Aha.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu
Aha. Mwenyezi Mungu alitupatia sheria ya dini ile ile aliyomuhusia. Kwanza subiri, huyu ni Nuhu, amehusiwa sheria hiyo hiyo ya dini.
na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa ambaye ni Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo, kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha.
Na tuliokufunulia wewe Mtume Muhammad, Ibrahimu na Musa na Yesu. Aha. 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 Wala msifarikiane kwao. Aha.
Dini hii ndiyo
Namaliza kazi, subiri kwanza, namaliza kazi ili tuende kanisani. Luka 4:16.
Luka 4:16.
Conclusion.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Halafu alifanyaje? Basi sinagogi ni nini? Biblia inatufundisha sinagogi ni nini? Nikae kule. Sinagogi ni nini?
Sinagogi
Mpe msomaji, mpe akutafutie sinagogi nini?
Asinagogi asinagogi maana yake ni maana yake ni msikiti.
Inasemaje? Inasemaje? Ni nini? Ni nini? Takbir!
Allahu Akbar.
Kawaida ya Yesu kila siku alikuwa akiingia msikitini. Yesu ndacha anaenda kanisani, anamfuata nani kanisani? Yesu kaenda msikitini, huyo hapo. Anasema sisi ni wafuasi wa Yesu. Ili uwe mtu mfuasi wake lazima umfuate mitendo yake. Ili wewe uwe Mkristo lazima ufuate matendo ya Yesu. Yesu kawaida yake alikuwa anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani wapi na wapi? Kwa hiyo haihusiani.
kanisa, mwalimu umesahau moja, 11:17 Korinto kwanza.
Hebu soma hiyo.
Kanisa kuna nini?
Dakika imeisha, lakini baadaye tutarudia hiyo.
Kiboko.
Kiporo, tuache kiporo.
Hiyo ilikuwa kiboko.
Amesema ni Muislamu, anasemewa na Qur'ani. Kwani Ibrahimu alikuwa bubu, hajui kuongea? Qur'ani inamsemea Yesu ati ni Muislamu, lakini Yesu ana injili yake, hajasema amesilimu ama ni Muislamu. Kile amesema, ametoa Luka 4:16, Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi, akasoma nyuma ya Biblia. Nyuma ya Biblia, kamusi ya Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sio msikiti wa Waislamu, msikiti wa Wayahudi. Tunaelewana eh? Sasa huu msikiti ambao uko hapa Kakuma, ambao si wa Wayahudi, ni wa kina nani? Nipe 2:9 Ufunuo wa Yohana.
Inasema
Kuna misikiti mbili, kuna msikiti wa kwanza wa Wayahudi na kuna msikiti mwingine ambao si wa Wayahudi. Soma tusikie.
naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini tajiri yeye najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, ni sinagogi la shetani,
Maliza. Twende. Hey, ni nani? Ndao bali la nani? Kumbe sinagogi ambayo si la Wayahudi ni la nani?
ya shetani.
Nipe Asili ya Majini ukurasa wa 20. Inasema nini?
Inasema ukurasa wa 20 kitabu ni cha Asili ya Majini.
Ndio. Ndio. Ehe.
Inasema hivi, ukurasa wa 20 inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikisha kufanya jitihada ya kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Hey. Maliza. Hey. Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu
Twende. Hey. Akawa na shetani akiwa Muislamu anaenda wapi?
katika msikiti
Kwa hivyo msikiti wa Waislamu ni wa nani?
wa shetani.
Kwa sababu shetani anafanyaje? Kwa sababu si wa Uyahudi.
Amesilimu Wayahudi.
Haya, twende katika ile ya Uyahudi Yesu aliingia. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kwao
Hapo maliza. Twende. Kama ehe, maliza. Nani? Kwa nini? Hey, twende. Kufunguliwa kwa. Kumbe Yesu aliingia kwa sinagogi kufungua nani?
wafungwa,
Kumbe kwa sinagogi kulikuwa wapi?
wafungwa, wafungwa.
Sinagogi kulikuwa wapi? Ukienda jela kuna viti.
Hakuna viti, hakuna,
Sinagogi kuna viti. Ukienda jela watu waingie na viatu, na msikiti watu wanaingia na viatu.
hawaingiaji, hawaingiaji jela, jela.
Kwa hiyo ni je, Yesu alikuja kuwatoa je? 10:17 Mathayo.
10:17 Mathayo, yeye wanakaa jela.
Twende. Ni jela, kumbe mko jela ndugu zangu.
Unasema 10:17, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Twende. Ehe. Jihadharini na wanadamu, watawapeleka mabarazani, watafanyaje? Kumbe sinagogi ni mahali unaweza fanyaje?
Unaweza pigwa, unaweza pigwa.
Kumbe msikiti ni mahali unafanyaje? Nipe Korani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 495. Sema tusikie.
Ukurasa wa 495 inasema hivi,
495. Tena hawajakataa majini ni Waislamu, hawajakataa.
wamekubali ni mandugu zao,
Twende. Kumbe Yesu anasema tusiende kwa muziki, tutapi.
msikiti tutapigwa,
Anipe Qurani ukurasa wa 495.
msikiti Makao ya harakati za Kiislamu.
Msikiti Msikiti ni makao ya harakati ya Kiislamu.
Kitovu cha msikiti ni mihrabu,
Kitabu cha misikiti ni miharabu.
na mihrabu maana yake ni mahali pa vita na mapambano.
Na nini? Kumbe msikiti ni mahali pa na Yesu akasema tusie, tutafanyaje?
Vita, mapambano. Tusiende, tutapigwa.
Kwa maana mahali pa vita na
Vita, mapambano.
sasa leo anauliza wapi Ibrahimu ni Mkristo? Galatia 3:29.
Hiyo hajaiona.
Galatia 3:29. Ndio.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo, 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 mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Kama nyinyi ni nani? Kama nyinyi ni nani? Basi na nani? Kumbe Ibrahimu watakaye kuwa pamoja naye mpaka wawe, mpaka wawe.
Wakristo, Wakristo,
Sasa tutakaa na Ibrahimu akiwa Muislamu na sisi ni Wakristo.
haiwezekani.
Kumbe Ibrahimu alikuwa kama nyinyi ni, basi mmekuwa na warithi.
Mkristo, Wakristo, uzao wa Ibrahimu sawasawa na ahadi.
Kumbe watakaorithi hadi Ibrahimu ni nani?
Wakristo, Wakristo.
Ni nani? Toeni andiko moja kama hilo kunyesha mvua ya makunguru. Msomaji, dakika nazo niko nazo tatu.
Mwalimu,
Nipe Qurani 6:158 komentari yake. Yaani Waislamu, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
inasema Uislamu mtupu, Uislamu mtupu, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Inasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Kufanyaje? Inna lillahi, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun, wa inna ilaihi rajiun.
Sasa kwa sababu Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni, nipe Qur'ani, napo Qur'ani. Unayo?
Ndio
Nilikuwa ninaona kama amebeba, amerudisha.
wamerudisha.
3:55, piga komentari yake.
Inasema 3:55.
Inasemaje?